Kwa nini Odero anakuwa kama mchochezi wa hivi?
Odero mimi ni baba yake wa kiroho na mimi ndio Mungu 2020, lakini nguvu ametumia vibaya, ametaka kutukuzwa, kuambia watu kwenda mlimani kufanya ibada
Okay, bwana, karibu tena katika channel yetu hipendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu tutakavyokuwa bwana. Aliyoko mbele yako ni mfalme wa majoka King Cobra ambaye ataenda kuelezea mambo mengi sana kuhusu Kenya. Kenya imekuwa ni nchi ya ajabu ambayo imekuwa ikikumbwa na maafa mbalimbali, machafuko mbalimbali. Sasa leo hii ataenda kutuelezea ni nini ambacho kinakuta Kenya. Habari za saizi King Cobra?
mbaya sana.
Kwa nini?
Kenya inaangamia jamani. Watu wangu wa Kenya nawasikitikia. Mimi ni kiongozi wa chama na serikali, na nchi za Kenya nimepewa dhamana ya kucontrol Kenya kwa upande wa East Africa. Yaani Kenya naipenda sana sababu imetoa watu wengi ambao nimewafanikisha. Lakini Kenya inanisikitisha sana inavyoteketea. Vita vya Kenya, machafuko ya kisiasa ya Kenya, watu kuandamana Kenya, kila kukicha watu wanapigwa, wanauawa, ni maozi ambayo yametokana na Pastor Ezekiel Odero. Mikosi ambayo anaanzisha, maiti za Odero zile ambazo ziko ndani ya maiti mle ndani ni Odero. Kwa maovu yote ya Kenya jamani ni yanasababisha na Pastor Ezekiel Odero. Kuandamana, serikali kwa hivi, mikosi tayari Odero chama anakitumia vibaya mpaka kwa wanasiasa Kenya.
Ina maana kumekuwa kuna machafuko mengi sana. Tumeona baadhi ya watu wakiandamana hivi juzi kati nchini Kenya, na yote yamesababishwa na kwamba siasa ndio inayochafua. Lakini mwisho wa siku imeonekana Odero pia ni mchochezi. Kumbuka Odero alishawahi kutoa kafara maelfu ya watu ambao waliambiwa waende mlimani wakawangoje uwepo wa Yesu kutoka dini ya Kisabato ambao Sabatism kama sikosei ndo wanaita hivyo. Sasa leo hii tena Kenya inachafuka. Kwa nini Odero anakuwa kama mchochezi wa hivyo?
Odero mimi ni baba yake wa kiroho na mimi ndio Mungu 2020, lakini nguvu ametumia vibaya, ametaka kutukuzwa, kuambia watu kwenda mlimani kufanya ibada ya kafara. Kule walikwenda kufanya kumbe mapenzi na nyoka wala na maiti.
Nataka niulize kitu kimoja. Kwa nini imani ambayo alitoa yeye watu waende wakamsubiri uwepo wa Yesu, Yesu akiwa kule juu? Je, kweli kwamba kwenye Biblia inasema Yesu atakuja shuka siku mlimani?
Yesu ashuki kiivo, parapanda sio hiyo. Ule Odero alifanya ni ushetani. Tena alitumia nguvu ambayo nilimpa vibaya. Ule ni ushetani kwa sababu kule mlimani kwa kuna misukule ambayo alikuwa Odero inasubia kule. Kwenda ile tukio likapelekea machafuko ya nchi, likapelekea mikosi, damu ya Kenya inanuka, ardhi ya Kenya imelaaniwa. Ndio maana bila King Cobra jamani, Kenya bila King Cobra kuna vita Kenya itakuja suni hapa. Mimi nawaambia kweli. Odero amefanya kosa sana kwenda kuambia waumini kwenda mle mlimani kusubiri Yesu Kristo. Yesu haji kuanzia hivyo. Ndio maana Yesu alisema kwamba enendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Ina maana baada ya hapo sema Yesu atakuja, ameandaa, amekwenda mawinguni kutokea si makao. Makao sio yale ya Odero. Pale Odero anafanya ushetani ambao ni nguvu zangu mimi ambayo nimempa, anatumia vibaya.
Ina maana je, kile kitendo cha kuambia waumini waende wakamsubiri Yesu mlimani ilikuwa ni kafara ya Freemason?
Ni kafara Freemason. Na Odero alichinja pale mbuzi 60, akafanya mapenzi na nyoka, akalala na maiti. Na kuna baadhi yake watu pale alifanya nayo mapenzi kinyume na maumbile. Nilikasirika sana nilipopata habari. Kenya jamani, Kenya. Mimi ya Mungu, yani ukiniambia atasaki hata kusikia kuhusu Odero. Yaani ananikela sometime.
Naomba nikuulize swali. Kwa nini Kenya imekuwa, unajua Kenya ni nchi ambayo kila siku inakuwa ina machafuko. Yaani kiasi kwamba mnaweza mkapita miezi kadhaa watu wamechafua, watu wanaandamana. Wengi wakidai kwamba zile damu ambazo zilitolewa kama kafara kipindi kile Odero amekifanya ndo zinazosababisha leo zinawapa ile nguvu wa Kenya ya kufanya machafuko ya hali ya juu.
Na kuna waumini ambao Odero mle ile damu ya kafara ilivyoingia ni damu ya shetani wa vita. Kwa sababu pale kuna jini Gabrieli. Kuna jini Gabrieli na yeye jini Goza ambalo Ezekiel Odero alinuia kupitia damu ya kafara ile. Kwa sababu ile kafara ilikuwa pia ni kafara za watu pia pale. Lile jini liliyovaa watu pale kwenye madhabahu yake kwenye ule mlima. Baada ya wale watu wakapata ujasiri. Ina maana wanaoandamana Kenya, hao sio watu mnaona nyie, hao ni majini ambayo nyie mnaona yameingia katika watu. Hao sio watu wa Kenya ambao wanaandamana. Na huo ujasiri pia ni nguvu ya kipepo ambao Odero atumie vibaya, sio watu mnaoona hivyo. Kwa ulimwengu wa kiroho, ndio maana alisema hivi Yesu na Kristo, kupambana kwenu si kwa vita, si kwa macho ya nyama hayo unavyoona wewe.
Ulimwengu wa kiroho pale kuna mambo ya kiroho ambao Kenya, wewe jifikirie, mwaka jana Kenya, mwaka juzi Kenya, mwaka huu Kenya, kila siku ni Kenya tu. Haiwezekani, kila kitu ni Kenya tu, haiwezekani. Kwani nyie tu hamna amani? Mbona nchi ina amani, Bongo mbona ina amani? Mbona Marekani kuna amani? Nyie kwani hamna amani? Na mko UN. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Odero. Baadhi ya wachungaji wanaharibu CV za nchi na Odero inabidi Kenya ahamishwe.
Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Umezungumza mengi mengi juu ya Odero na juu ya mambo ambayo yanasababisha apelekee. Kuhusu mali zake, wengi wamedai pia nyingi ni za kutoka chama cha Freemason. Je, hili limekaje kaje?
Hapo hapo tena kipindi kijacho nitazungumzia mali ambazo tumefanikisha. Tulia, yaani mkae kwa kutulia. Nitazungumza mali zote na orodha yake ninayo. Kipindi namuunganisha Odero, mali zote huwa naandika na dola ambayo anamiliki, nitataja kila kitu, miradi yake, kila kitu. Naomba yaani usilale. Na usiku wa leo saa 7 usiku nitatoa siri za tajiri. Usilale. Nitaongea kila kitu. Odero mali zake zote ni chama cha Freemason ambacho mimi nimemwezesha. Mimi baada ya kumuunganisha mali zote na zile mali za Odero ni kama za kwangu tu, kwa sababu mimi ndo baba yake, mimi ndo nilimuunganisha. Hana jeuri yoyote. Nikiamua kuchukua nachukua tu, kwa sababu nishachukua nyumba yake ya maiti ile pale ambayo inamiliki maiti, nimeizuia court order. Mimi na dhamana. Baada ya hapa nitazungumzia mali za Pastor Odero, kila kitu kinazungumza.
Okay bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification so ni habari zetu zitakapokuwa hewani. Bado tunaendelea na King Cobra kujadili mambo yanayoendelea nchini Kenya juu ya Pastor Ezekiel Odero kusababisha machafuko ambayo yanaendelea kwa sasa. Siri zimevuja zito kwamba yale machafuko yote yalikuwa yanasababishwa vile basi ni damu na kafara ambayo ameifanya kama sikosei 2020 na baada ya kuambia watu waende mlimani, na akakaa siku nyingi sana juu ya mlima wakitafuta uwepo wa Yesu Kristo. Mambo yamekuwa ni mengi, kafara zimekuwa ni nyingi, machafuko yamekuwa ni mengi Kenya, mpaka watu wanajiuliza itakuwaje, tutafikia lini amani ya Kenya ikaja ikawepo? Lakini kila siku tunaona watu wanakufa na watu wanapotea. Kumbe yote yalikuwa yanasababishwa na kafara ambazo zipo kwenye chama cha Freemason. Kwa sasa Freemason mmeingia nao ubia upi kati ya wewe na Odero na wao?
Ubia kuna mikataba na kuna plani kubwa ya kumfanikisha Odero endapo atanitii mimi. Kwa hiyo mkataba ambao tumeingia nao, cha kwanza kabisa ni kuinusuru Kenya na haya majanga. Pia na tumeingia ubia ni kwamba chama kinataka watu, kinataka wanachama. Yaani ubia ni kwamba mimi viongozi, baada ya Odero kufanya maasi yote hayo, adhabu kubwa imekuwa ni kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nimeambiwa kwamba inatakiwa wanachama pia, kwanza watu wa Kenya watoke kwenye umaskini, niwawezeshe wawe kama mimi. Unaomba kitu kizuri kula na wenzako. Mimi sipendi kwa hivi tajiri afu wengine pia wanaumia. Sipendi, naumia sana. Yaani mimi of course kuna wakati mwingine mimi ujue mimi kabla ya kuwa kwenye chama nilipitia maisha magumu sana. Sana. Nilikuwa mtu kimaskini, lakini nilipopata chama nikawa tajiri. Yaani mambo nishasahau. Nasaidia watu kwa sababu gani? Ukipata kitu kizuri saidia wengine. Ndio maana mimi Kenya, jamani, watu wa Kenya, mimi ukinitii vizuri tu, ukiniheshimu ninavyokuelekeza, mimi nakusaidia. Na kitu kingine pia niwaambie tu vijana wa Kenya, hasa vijana na wazee pia, usiogope kuomba msaada. King Cobra niambie, niambie King Cobra, njoo niunganishe. Alafu shida kwamba kuwa jasiri tu, usiogope. Shida wengine, changamoto inakuja ni kwamba kuna baadhi wengine pia, najua sasa hivi ni matapeli wengi sana.
Bwana huyu ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa bwana. Umesema kwamba watu wengi ni matapeli, hapo labda umepagusia.
Matapeli ni wengi sana. Alafu kwanza hivi matapeli ni wengi sana kiapa, yani matapeli ni wengi sana ambao wanawatapeli. Niambie tu kweli, mimi ndio mwana mkuu wa chama. Nyie mnavyoona sijui mnaona sijui wengine wanavaa manguo yale ya chama yale pale, sijui wanaweka pete za mchongo, wanaweka sijui vitu gani vile, ni uongo mtupu. Mnatapeliwa, watu wengi wametapeliwa sana, maana watu wengi hawajafanikiwa. Mimi na ushuhuda watu wengi, na nafikiri umeona pia waumini wangu pia wanavyonishuhudia. Watu wengi wametapeliwa sana. Sana, wameumia sana. Lakini mimi naambia mimi King Cobra ndio mwana mkuu. Mimi ndio mizimu majini yameniteua. Kiongozi yako hapa Afrika niko peke yangu.
Hadi kwa Afrika nataka niambie kiongozi
Afrika nzima. Ndio maana kama wanibishia, mimi kuna wengine pia walienda kuunganisha na watu wengine kwa chama. Na shida nao.
Akaja kwangu pale, King Cobra, mimi nitapeliwa hivi na hivyo. Kaja kwangu nimempa utaratibu. Kaona namna gani vipi? Kaenda kwa watu wengine. Nikamwambia fresh, nenda kwa watu wengine. Amezunguka kabisa mwaka mzima kule anapiga tu vipengele. Vipengele tu. Baada ya hapo kaja kwa King Cobra, nimetapeliwa. Mimi nakupa uhuru pia. Fanya research, nenda kwa watu wengine huko uunganishe nao. Kama atafanikiwa, niite mimi nimekaa pale. Lakini mwisho wa siku narudi, wengi wamerudi kwangu, wamerudi kwangu. Mimi ndio bwana mkuu hapa Afrika nzima. Nasimamia Afrika nzima. Pia watu wa Marekani pia mimi nasimamia. Oman nasimamia. South Africa nasimamia. Mimi ndio maana mkuu wa kuunganisha. Hakuna mtu mwingine kuunganisha. Ndio maana watu wengi chama mataifa miaka mingi sana wamekaa miaka kwa waganga, ametembea wapi, waganga waongo. Naambia kitu kingine, mganga hawezi kukupa pesa. Mganga yeye hakufanikishi. Mganga shida yake ni shida ndogo ndogo za mizimu. Mimi ni mwana mkuu King Cobra. Na mimi sifosi mtu aniamini, sifosi mtu aje kwangu, sifosi mtu, lakini naumia kuona watu wengi wametapeliwa sana, wanavyokuwa naumia mno. Nasikitika sana. Hawa ziki na Chief Goodlive si watambui. Ziki nani? Satambui. Watu wengi wanavaa manguo. Sasa hivi ndio maana zile nguo zile hadivai. Zile ambazo mnaona zimekuwa ni kama brand ya matapeli.
Kwa sababu imekuwa sasa kama sehemu ya
Alafu pia wanawatangazia kadi feki za matapeli, kadi feki, picha feki, wanawekea pale vitu feki, mambo feki, wanaambia kitu feki nguo. Mambo hayaishi, mmekaa mmeumia kila kitu. Mimi nafanikisha na tapeli yako namuua. Mimi sina kama mzaa. Watu wengine nafanikisha mno, msitapelike. Ndio maana kitu kingine. Na hapa watu angalizo. Ukiamua kunyooka na King Cobra, mimi mwana mkuu, nyooka na mimi mwanzo mwisho. Sio moja kwangu leo nimekwambia hatua za kukuunganisha au nije kwako. Ukaona na magani vipi yo?